Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kabla ya kuoana, mambo mawili ya kutambua. Ni somo zuri ambalo linakwenda kuwasaidia vijana ambao wamekusudia kuingia katika ndoa na wale ambao wako kwenye ndoa. Litakusaidia sana ili kuifanya ndoa yako iwe ya furaha. Na hakuna kitu kigumu kama kukosa raha katika ndoa ambayo Mungu amekusudia iwe mahali pa raha kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kabla ya kuoana, tambua mambo mawili. Tambua mambo mawili. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unatakiwa utambue we kijana kabla haujaingia katika ndoa, na wale ambao wameshaingia ni muhimu sana kujua, lakini zaidi sana kwa wale ambao hawajaingia ni hili: kuoana ni nafasi. Kuoana ni nafasi. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuoana ni nafasi. Kwa hiyo unapoolewa au unapooa katika utaratibu ambao Mungu ameuweka, kumbuka Mungu amekuwekea nafasi. Na usipotambua hii nafasi ambayo Mungu amekuwekea, ni sawa na kutokukaa katika nafasi. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 9, neno la Mungu linasomeka kama ifuatavyo. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Kwa hiyo kilichokuwa kinamhuzunisha Mungu ni Adam kutoka katika nafasi. Kwa hiyo kwa Mungu nafasi ni kitu muhimu sana. Nafasi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo wewe unaingia katika ile eneo la kuoana. Kumbuka, tendo la kuoana katika utaratibu wa Mungu maanake ni kuketi katika nafasi ambayo Mungu amekuwekea. Na kila nafasi ambayo Mungu anampa mtu ni kwa ajili ya kusudi lake, ni kwa ajili ya mpango wake Mungu kwa maisha yako, lakini na kwa maisha ya watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo usipotambua hii nafasi, unapoteza kitu kikubwa machoni pa Mungu, kikubwa sana. Kwa hiyo jambo la kwanza la kutambua, nafasi Mungu amekupa. Unapokaa katika nafasi, neema ya Mungu inakuwepo kukusaidia ili ndoa yako iwe ya furaha, upendo wa Mungu uwepo, kila ambacho Mungu amekusudia kiwepo, na hapo Mungu atapewa sifa na shukrani nyingi, kwa sababu umeketi katika nafasi ambayo Mungu amekusudia. Kwa ile furaha ya ndoa na ladha ya ndoa utaiona pale unapokuwa katika nafasi ambayo Mungu amekuwekea. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba uko kwenye nafasi. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulifahamu au ulitambue ni kwamba nafasi ya kuoana Ina sura kuu tatu. Sura ya kwanza katika tendo hili la kuoana ni sura ya mume au mke. Hili watu wengi kwa sehemu wanalifahamu. Jambo la pili au sura ya pili ni baba au mama. Kwa hiyo unapoingia katika ndoa unakuwa baba au unakuwa mama. Hiyo ni sura muhimu sana na watu wachache sana wanaifahamu vizuri. Sura ya tatu unakuwa rafiki. Hizi sura tatu ni muhimu sana kuzifahamu katika nafasi iliyokuwemo katika kuoa au kuolewa. Unakuwa na hizi sura tatu. Katika kila sura imebeba wajibu maalum ambao unaifanya ili tendo la kuoana liwe na ladha ya kipekee na tamu kweli kweli. Yaani hizi sura tatu zikifanya kazi vizuri, ndoa inakuwa ni tamu sana, inakuwa na ladha ya kipekee ambayo huwezi kupata katika taasisi nyingine isipokuwa taasisi ya ndoa. Kwa hiyo ndoa yenyewe ni tamu sana, ni nzuri sana kama hizi sura tatu zitafahamika vizuri, zitaeleweka na zitatimiza wajibu wake. Ndoa ni nzuri mno. Malalamiko, kunung'unika yatasahaulika. Ni nzuri sana. Kwa hiyo sura mojawapo isipopata nafasi, isipotimiza wajibu wake, maana yake hiyo ndoa kutikiswa, itatikiswa. Kelele zitasikika. Ile furaha ya kweli inaweza ikapotea. Kwa nini? Kwa sababu sura mojawapo haionekani ikichukua nafasi yake. Kwa hiyo inakuwa kama kuna lango limesimama liko wazi. Kwa hiyo adui anakuwa anapita kuharibu au kutikisa hiyo ndoa. Kwa hiyo ni vizuri sana ufahamu vizuri. Nitakupa mifano miwili ambayo itakusaidia upate picha, na nitazungumza kwa upande wa rafiki na nitazungumza kwa upande wa baba au mama, ili angalau kwa sehemu uone hizi sura tatu zilivyo muhimu sana kufahamika. Nikupe mfano huu. Mme au mke anapokuwa katika sura ya rafiki, anakuwa katika uhuru au urahisi wa kuzungumza au wa kujieleza, na wakati mwingine na utani unakuwepo. Jambo hili linaongeza ladha na upekee katika haya mahusiano ya ndoa. Rafiki ni tofauti na baba, ni tofauti na mama, ni tofauti na nafasi ya mke au mume. Mnapokuwa marafiki, kuna vitu mnaweza mkazungumza, mkaelewana, kwa sababu ni rafiki yako. Ni tofauti sana na nafasi ya mke au mume au nafasi ya baba. Nikisema baba, maanake nazungumzia mtoto. Nikisema mama, nazungumzia mtoto. Ni ya kipekee sana. Kwa hiyo unapofahamu hii sura ya rafiki, ndoa inakuwa na ladha ya tofauti sana, kwa sababu kuna mambo mnashirikishana kama rafiki. Uhuru unakuwa mkubwa, Hakuna hofu kwa sababu ni rafiki yako. Kile kitabu cha Yohana 15 na mstari wa 15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa ajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu ni maarifu. Yesu anatupa siri ya mahusiano ya rafiki yalivyompa uhuru mkubwa wa kusema mambo ambayo singeweza kusema kwa nafasi nyingine alizokuwa nazo Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na mambo mengi ya kutushirikisha kwa sababu ya nafasi ya rafiki. Kwa hiyo wewe kijana wa kiume na wa kike, jifunze sana sura ya rafiki, kwa sababu mnapokuwa katika ndoa, usipojua kwamba mkeo ni rafiki yako, mumeo ni rafiki yako, hiyo sura isipoonekana, kuna mambo hamwezi kushirikishana, kuna vitu huwezi kuwa na uhuru wa kumweleza. Kwa hiyo hiyo hali inaweza ikaleta shida katika ndoa, adui akaitumia kuharibu na kuwasambaratisha, kwa sababu ule uhuru wa kujieleza unapotea. Kuna mambo ungeweza kumshirikisha, lakini huwezi kumshirikisha kwa sababu sura ya rafiki haipo. Kwa hiyo ni nafasi muhimu sana. Nikupe mfano mwingine wa pili ambao utakusaidia sana. Kuna makosa akifanya mkeo au mmeo ni ngumu kumvumilia, wakati mwingine ni ngumu kuchukuliana au kumsamehe, kwa sababu ni mke wako au ni mume wako, na kuwa ni ngumu sana. Lakini ukikaa katika nafasi kama baba au mama, inawezekana kabisa kumsamehe, inawezekana kabisa kumsaidia mapungufu aliyokuwa nayo mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu umekaa katika nafasi kama baba, kama mama. Hizi ni nafasi za kipekee sana katika mahusiano, kwa sababu baba, kama wewe ni mume ukakaa katika nafasi ya baba, mkeo utamwona kama mtoto wako. Kwa hiyo kuna mambo akikosea ni rahisi sana kumchukulia, kumvumilia na kutafuta njia ya kumsaidia ili awe katika ile hali ambayo wewe inakufurahisha. Ni hivyo hivyo kwa mama ambaye ni mke. Mumeo akikosea, akifanya jambo gumu, lakini akiketi katika nafasi ya mama, mume wake anakuwa ni mtoto. Kwa hiyo kuna namna fulani neema ya Mungu inakuwepo katika hiyo nafasi, kumsamehe, kumchukulia. Kwa hiyo ataanza kuona ule upendo. Upendo ndio unambadilisha mtu, ndio unamtengeneza mtu awe vile ambavyo Mungu amekusudia hawe. Kwa hiyo ukishajua hizi nafasi mbili ya baba, mama, ndoa inakuwa ni mahali patamu na ile ladha ya ndoa inaanza kuonekana. Na watu wa nje ambao walitarajia kwamba ingesambaratika, wanaona inazidi kuimarika na kuchanua. Hapo Mungu anakwenda kutukuzwa na kuinuliwa sana, na nyinyi mnazidi kunawiri na kuwa na furaha kubwa kwa kuwa mnamwona Mungu akiwasaidia. Kwa hiyo Mungu wetu ni baba yetu. Katika nafasi yake kama baba, alikubali kuingia gharama ya kumleta Yesu ili sisi tupone. Kwa hiyo Mungu ili atusaidie, ilibidi aketi katika nafasi ya baba. Kwa hiyo sisi tukawa watoto, Kwa hiyo japokuwa tulifanya makosa ambayo tukutakiwa kusamehewa, lakini kwa nafasi ya Baba alitusamehe, alituchukulia, alituvumilia, akatutengeneza tukawa kwa namna ile ambayo yeye anataka sisi tuwe. Na wewe katika maisha yako jifunze sana siri ya sura hizi tatu, utafurahia. Ndoa ni mahali pazuri sana. No, fahamu hizi sura tatu, kaa kwenye hizo nafasi, utamwona Mungu akiwafurahisha na akiwatendea mambo makubwa katika maisha yenu yote. Bila shaka kuna jambo ambalo umejifunza. Mungu akubariki sana kwa muda uliotumia. Mungu akufanikishe katika hichi ambacho Mungu amesema na maisha yako. Ubarikiwe sana kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me